Tulikuletea taarifa ya mwanafunzi ambaye alikuwa amejinyonga mara baada ya kuweza kufeli mtihani wa kwenda hatua inafuata kwenye upande wa upadri. Sasa uongozi wa Kanisa Katoliki Shirika la Roho Mtakatifu Jimbo la Tanga umetoa ufafanuzi kuhusu kifo cha frateli wa kanisa hilo Rogasian Hugo anayedaiwa kujinyonga wilayani Lushoto. Akizungumza swala hilo, katibu wa shirika la Holy Ghost Tanzania na mkurugenzi wa mawasiliano Gaudens Mushi amesema kuwa ni kweli kijana huyo amekutwa amefariki sehemu ya peke yake na aligunduliwa na wenzake. Amesema marehemu alikuwa kwenye mafunzo ya kawaida ya shirika hilo ya kuandaliwa kuwa mishonari na mwezi wa sita alikuwa avuke kutoka ngazi hiyo kwenda nyingine, hivyo ilikuwa bado kidogo kuvuka hatua hiyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchukuzi amezungumzia kuhusiana na kunyongwa kwa Frateli Hugo. Amesema kwa taarifa za awali sababu ni kwamba walikuwa na mitihani ya kuvuka kutoka ngazi moja kwenda mwaka mwingine na hakufaulu. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Magamba wilayani Lushoto Julius Nyangusi amesema tukio hilo lilitokea juzi na taarifa za kujinyonga kwa frateli huyo walizipata mchana. Mimi ni Ezekiel Mtere kutokea hapa Baharia TV. Sikia hapa namna ambavyo akiwa anazungumza hapa kimoja kati ya viongozi ambao ni wanapatikana pale katika kanisa hilo.
Taarifa ninazozisema ni kwamba kijana wetu Rogasian Hugo alikutwa amefariki katika sehemu ambayo kidogo ni ya peke yake. Kwa wenzake ndio waligundua akiwa hana uhai jana mchana. Hili ni tukio ambalo limetushtua hata sisi hapa, na sasa ndio tulikuwa tuna kipindi chao cha kumalizia kilikuwa kimekaribia, kiko mwezi ujao hapa, itakuwa ingekuwa wamemaliza mwaka. Kwa hiyo basi ndio walikuwa katika hizo hekaheka hizo za maandalizi na taratibu za nini kitakachofanyika kwenye hiyo transition waweze wakaenda kwenye hatua inayofuata.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.